Cha kwanza jina naitwa Sayi Kiloshimba, mwenyeji wa kijiji cha Kamkenga. Hapa ni mtendakazi wa duara la parapara, nimeajiriwa. Tulikuwa na ukarabati wa duara shafti bomba, tukiwa na fundi, mimi nilikuwa juu, yeye chini. Kipindi anafumua zile boksi, kwa bahati mbaya mimi nilikuwa nimesimama juu kwenye chanja hivi, kwa chini kule katika ghafla fundi akatelemka namuona kwa macho yangu mpaka kule chini, baadaye timba zikafunika. Kilicho ninusuru mimi, nilikuwa kwenye shafiti bomba ya miti kama hii, nikakanyaga, nikapanda kwa kukanyaga mpaka juu, nikafika wenzangu nikawaelezea. Ilikuwa mida ya kama saa 12 na robo hivi za jioni, ndio harakati ikaanza ya kujitahidi kumuokoa kwa kushirikiana na wenzetu. Hatimaye tukashindikana, tukashindwa kwa jitihada walizoonyesha wakombozi. Kwa kifupi ndio hivyo tukio lililotokea. Kwa chini kulikuwa na ubovu zaidi, hatukujua kilichotokea. Baadaye ilikatika ile boksi, akashuka nayo. Kwa tahadhari ambayo watu naichukua, watu natumia kamba, watu naenda na kamba kama sapota.
Kwa jina mimi naitwa Edward Sefu Magalucha. Mimi ni mkazi wa Ruabu, kijiji cha Ruabu, kata ya Waliku, wilaya ya Bunda. Hili tukio tulipata toka jana majira saa 2 za usiku, tukiwa kule senta Kinyambwiga kule, tukapata taarifa. Tulipopata taarifa na kweli tulijitahidi kufika kwenye eneo la tukio, na kweli tulifika kwenye eneo la tukio tukakuta juhudi za watu zipo zinaendelea kufanya kazi, na tukajumuika na wenzetu ambao waliokuwepo, na tukang'ang'ana ng'ang'ana naye tukang'ang'ana, tukaingia mpaka chini kule duarani, tukaangalia. Kweli tulifanya juhudi kubwa ya kumtafuta kumwokoa mwenzetu. Basi jitihada sana tulizipambania, kipindi kipambania jitihada, yale maudongo yakawa yanafanyaje, yanadondoka mle chini. Naona tunapambana tunapambana, tunaziba tunaziba, hamna, tunaleta mamiti tunakata, tunaziba, hamna. Lakini ikafika hatimaye kwa juu kulika kwa linabonyea, tukapanda tukajiuliza ni nini, tukapanda kuja kuangalia hali ya usalama, tukakaa kama nusu saa, tukarudi tukaendelea tena kwenye jitihada za kufanyaje ya uokoaji. Naona tukarudi tena kwa mara ya pili tena likaanza kushuka lenyewe, naona likaendelea kutitia tena, ndio tukafanyaje, tukapanda mida kama ya saa 9, ila mwenzetu alikuwa tukang'ang'ana naye, tukawa tuna sauti yake anaitoa, jamani, pambaneni mwanaume, kaza moto, mkaza moyo, tupo, pambaneni kabisa, na tunapambana, kaza moyo. Na kweli mwenzetu alikuwa anajitahidi sana kuongea na sisi, na sisi tunajitahidi sana kuongea, kumuongelesha, lakini sasa likuja kushindwa ambalo limefanyaje, lilivyotitia kwa juu, naona lilivyotitia kwa juu, sasa tukakosa nguvu. Sasa ikabidi tufanyeje, tusimamishe ile zoezi, na chifu akasema jamani, tulisimamisheni ile zoezi, likiendelea tunaweza kuangamiza hata watu wengi, ili tuangalie nguvu zingine mbadala. Na kweli chifu alijitahidi kufanya mbinu mbadala mpaka zikapatikana, hatimaye mpaka mida hii tunang'ang'ana na mwenzetu.
Kwa majina naitwa Parapara Adamu. Hili janga lililotokea hili, walikuwa ile duara ilikuwa chini ya fundi, ilikuwa kwenye ukarabati. Kwenye bomba shaft kulikuwa kuna changamoto kidogo iliyengi baada ya mvua za nyuma kuwa zimenyesha. Akatoa ushauri ile duara ibomolewe tena ikarabatiwe. Na mnamo saa 10:30 alinipigia simu fundi, maana mimi sikuwepo eneo la tukio wala la kazi. Alivyonipigia simu, alikuwa kuna baadhi ya vifaa vya kazi alivyokuwa akiviomba. Aliniomba kamba. Kamba nikampa maelekezo sehemu ya kupata kamba, akaenda mwaloni akachukua kamba, kameendelea na kazi. Kilichokuja kuendelea katikati sikukijua, bali nilipata taarifa ilikuwa saa 12:22.
Ndipo nilipopata taarifa kwamba kwenye eneo la kazi, mtendakazi mmoja alinipigia simu akaniambia eneo lako la kazi kuna changamoto. Nikamuuliza kuna changamoto gani? Wana Juma, tunahisi duara itakuwa imemfungia mdomo. Inabidi nitoke kazini nilikokuwa nirudi kuja huku. Fika hapa kama saa 1 na point. Baada ya kuwa nimefika, nakuta mafundi wenzake wanaendelea na uchunguzi zaidi, wengine wako chini wanaangalia labda ameshuka yuko chini. Naweza tukasema kwamba kwa jana ilikuwa ni bahati nzuri, hatujui maana inavyoendelea ni nini. Ikasemekana kuna sehemu yupo na wanafanya naye nini mawasiliano, wanaongea, anawaelezea, anaeleza sehemu ya kutoboa ili waweze kumtoa. Ndio ilivyokuwa. Baada ya hapo ule mchanga sasa, kadri unavyoendelea kutoboa mchanga unashuka, akitoboa mchanga unashuka. Yaani imefika hadi saa 10 kama na nusu alfajiri. Kwanza duara ilikuwa inawasumbua mafundi, wakishuka tu juu inaanza kushuka, wakitoka inatulia. Ndo mafundi alifeli kabisa. Ndo kama mnavyotuona sasa hivi, tukabidi tutafute serikali iweze kutusaidia zaidi.
Kwa majina naitwa Juma Mashauri Mangasa. Mimi katika mgodi huu ni chief inspector wa mgodi huu. Tukio hili kwa kweli mimi nimetoka hapa kwenye saa 7, lakini kufikia kwenye saa 12 inspekta wangu mdogo kanipigia simu kwamba kuna duara ya bwana Parapara, kuna fundi alikuwa ameingia kukarabati ile duara imembana, lakini haijamuua. Basi nikachukua nafasi ya kukimbia moja kwa moja kuja hapa. Ni kweli nilivyofika nikakuta mafundi wenzao wako hapa wakishirikiana na wachimbaji. Tumefanya juhudi hizo za kuanzia saa 12 mpaka kwenye saa 11. Wakati tulikuwa wanaingia kwa awamu, kwa sababu kila walivyokuwa wanaingia wanavojaribu kumsogelea yeye, alikuwa anazungumza nao vizuri, anawaambia jamani, mfanye jitihada ili angalau mniokoe. Basi na alikuwa anaonekana mkono. Basi hao wenzake mafundi walikuwa wanajitahidi sana, lakini kadiri wanavyokuwa wanachokonoa kwenye ule udongo ili wamnani, duara inatitia. Sasa jinsi ilivyokuwa inatitia, nilikuwa najaribu tena kuambia jamani, hebu mtoke nje kwanza tuangalie itulie. Ilikuwa inaenda mara kwa mara, yani wamefanya kazi kwa jitihada kubwa sana, lakini ilivyofika saa 11 nikaona ikatitia zaidi, nikaona haina sababu tena ya kuendelea na hii kazi, kwa sababu nisije nikapoteza watu wengi. Nikabidi ni taarifu serikali, nikampigia mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wadogo. Baada ya kumpigia na akasema alikuwa msibani Musoma, lakini pia aliwasiliana na vyombo vya serikali na mpaka kufikia kwenye saa 4 walifika na kufanya utaratibu wa kuendelea kuokoa, na mpaka sasa hivi tuko hapa kwa ajili ya kusubiri excavator. Lakini hasa kilichochelewesha ni gari ambayo hakuja kuchukua excavator ili ije ifike hapa tuendelee na kumuokoa mwenzetu.
Sasa hizi jitihada za serikali ifanye mawasiliano kupata excavator kwa wenzetu wa China, kwa hiyo tunasubiri ikija tuweze kutengeneza utaratibu ambao uko mzuri. Wito wangu tu kwa sisi wachimbaji, tunakuwa katika shughuli zetu za kijamii, na mara nyingi kama serikali tunasisitiza uchimbaji ulio salama, lakini mwenzetu mlikuwa katika hali ya ukarabati wa shimo kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu. Pindi tutakapofanikisha kumtoa mwenzetu, basi itakuwa ni jambo jema, na kadri tunavyokuwa tunaendelea kutoa tu wito, wakati huu wa mvua zinanyesha, lakini wakati wa shughuli zenu za kijamii kila siku, ni vizuri tukazingatia pia kuendana na vifaa kinga PPE, vifaa vya usalama. Maana unahitaji kwanza, kuna maisha baada ya uchimbaji. Nahitaji uje uchimbe, tuwajibike, upate chochote, lakini urudi uangalie familia. Kwa hiyo siku zote mkumbushane namna ya mtu kufata zile taratibu zenu. Mainspekta wenu ambao wako mgodini taratibu wanazijua, wamiliki wa upande wa uchimbaji wa madini mnazijua zote. Kwa hiyo mwenzako akikumbushwa, vaa kofia, vaa hiki, taratibu zote za msingi.
Lakini lingine ni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo ya mashimo haya. Mnapokuwa mnachimba, saa nyingine matimba unakuta yamechoka au hizi kamba. Kwa hiyo ni muhimu mkafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kujiridhisha kabla hamjaanza shughuli zenu za uchimbaji. Lakini mwisho zaidi ni kuwataka kwamba kuendelea kuwa na subira. Sisi tunaungana ninyi na tuko pamoja, tunahitaji tutoke salama. Sawa ndugu wananchi? Kwa hiyo tuko pamoja sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawapeni pole, na ndio maana tumefika hapa kwa niaba ya serikali, tutazidi kuwa pamoja na ninyi ili uchimbaji wetu uende salama. Basi tutaendelea kuimarisha namna ya kuzingatia taratibu za uchimbaji na kufuata usalama au kutumia vifaa kinga. Lakini kwa wakati huu ni tukio moja tu la kutaka kusaidia mwenzetu kuweza kutolewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.